La Mwana Yesu Kristo, ninakushukuru, ninakutukuza, ninakuinua Bwana Yesu nikisema ni asante. Asante Yesu kwa ajili ya nafasi hii ambayo umenipa, ni kwa ajili ya kunena na wanao. Wacha Baba ukapate kunitangulia. Asante Yesu, maana utakuwa pamoja nami. Ni kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini. Waimbaji, nendeni mkakae. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu ninajulikana kama Mama Felista, ni mama wa mume mmoja, watoto watatu na wajukuu kadhaa. Niko chini ya mtumishi Charles Ongoro. Karibuni kwa ajili ya neno la Bwana. Katika dunia hii kila mtu ana sifa zake. Kila mtu anajisifu kwa mambo yake. Kama ni mwenye pesa anajisifu ana pesa zake. Kama ni wenye kazi nzuri wanapata mshahara mzuri wanajisifu kwa sababu ya hiyo. Lakini ashukuriwe Yesu kwa sababu mimi na wewe hatujisifu kwa sababu ya hizo vitu. Tunajisifu kwa ajili ya Yesu Kristo, kwa sababu tunamjua huyu Yesu. Manake unapojisifu kwa sababu ya elimu, hekima ya dunia hii, ujue inapita hii, ni mali inapita, lakini neno la Bwana litasimama, halitapita. Kwa hivyo bila kupoteza wakati, kuwa makini sana, maanake mimi huwa sikaigi mrefu, mimi ni mchache. Kwa hivyo kaa makini, upokee. Ni neno ambalo kila siku unalijua, lakini jinsi Bwana ametumana, najua ana lengo na sababu. Kwa hivyo usiangalie ati Mama Felista hajui kuhubiri. Hata kama sijui kuhubiri, lakini kuna ujumbe utapokea na utakusaidia katika safari. Twende katika Yeremia mstari wa 9, mlango wa 9 mstari wa 23.
Kitabu ni Yeremia mlango wa 9 mstari wa 23. Inasema, Bwana asema hivi, mwenye hekima asijisifu kwa sababu ya hekima yake.
Amina.
Wala mwenye nguvu asijisifu kwa sababu ya nguvu zake. Wala tajiri asijisifu kwa sababu ya utajiri wake. 24. Bali ajisifuye na ajisifu kwa sababu hii, ya kwamba ananifahamu mimi na kunijua ya kuwa mimi ni Bwana, nitendaye wema na hukumu na haki katika nchi. Maana mimi napendezwa na mambo hayo, asema Bwana. 25. Tazama, siku zinakuja, asema Bwana, nitakapowaadhibu wote waliotahiriwa katika hali yao ya kutokutahiriwa.
Amina. Neno la Bwana linasema katika Yeremia mlango wa 9:29 inasema, Bwana asema hivi, mwenye hekima asijisifu kwa sababu ya hekima yake. Hii hekima ni hekima gani? Manake hekima ya Yesu unaweza jifunia naye. Hii hekima ni hekima gani? Ni hekima ya dunia hii, ya wasomi. Manake mwenye ambaye amesoma vizuri, anapata pesa yake vizuri, anaishi vizuri, anajisifu kwa sababu ya hekima yake. Tunaambiwa asijisifu, lakini vile hajui yeye anajisifu, akiona kwamba fahari yote ya dunia ni yake. Lakini neno la Bwana linatuambia mwenye hekima asijisifu kwa sababu ya hekima yake. Na anaendelea kusema ya kwamba, wajua macho yangu haioni vizuri, inaenda vipi? Mwenye hekima asijisifu kwa sababu ya hekima yake, wala mwenye nguvu asijisifu kwa sababu ya nguvu zake, wala tajiri asijisifu kwa sababu ya utajiri wake. Tunaambiwa hata mwenye nguvu asijisifu. Usijisifu kwa sababu ya nguvu zako. Hizo nguvu ni Yesu alikupa. Usijisifu kwa sababu ya hizo, wala usijisifu kwa sababu ya utajiri wako. Utajiri Ni Yesu alikupa. Kwa nini ujisifu nayo? Ama hizo nguvu, unaona uko healthy, Huugui, unajisifu kwa sababu ya hizo nguvu ambazo Mungu alikupa. Anakuambia usijisifu kwa sababu hizo nguvu ni yeye alikupa. Usijisifu nazo, siku moja zitaisha hizo nguvu. Na anazidi kutuambia kama kuna kitu cha kujisifia, bali ajisifuye na ajisifu kwa sababu bali mwenye kujisifu ajisifu kwa sababu hii ya kwamba ananifahamu mimi na kunijua. Tunaambiwa kama ni kujisifu, tujisifu ya kwamba tunamfahamu Yesu, tunamjua Yesu. Je, unajivunia kumjua Yesu? Maanake unaona tu kumjua Yesu ni mchezo. Si mchezo mpendwa, ni neema ya kipekee. Na unaambiwa kama ni kujisifu, jisifu kwa sababu ya hiyo. Kwa sababu Yesu ndiye mwenyewe peke yake anapenda sifa. Manake yeye peke yake ndio mwenye enzi. Yeye peke yake ndio anastahili kupewa sifa na utukufu. Kwa sababu hata kama ni utajiri, hata kama ni nguvu, si ni yeye ndo anakupa? Si umshukuru. Unaambiwa usijisifu kwa sababu ya hizo. Mshukuru tu. Kama ni kushukuru, shukurani, umwambie Mungu asante. Asante kwa nguvu, asante kwa neema. Lakini unaambiwa usijisifu, jisifie Yesu Kristo. Manake yeye peke yake ndio mwenye enzi. Yeye peke yake ndio mwenyewe anastahili sifa. Yeye peke yake ndio anayetuwezesha. Kwa sababu yeye peke yake ndio Bwana. Wakati umejisifu kwa sababu ya mali zako, ujue hiyo mali unaiabudu. Unaabudu. Kitu chochote ambacho unakipenda, si lazima unakisifu sana. Hiyo unabii inakuwa sasa unaabudu hicho kitu. Badala umwabudu Mungu, unaabudu hizo mali. Unaabudu hiyo kazi yako. Unampenda mke wako kiasi cha kwamba kila wakati wewe ni Ukikaa hata kwa vikao vya wenzako, wewe saa yote unasema mambo ya bwanako. Si unamwabudu? Yeye anastahili sifa peke yake. Mwambie Mungu asante kwa mume mzuri ambaye amenipa. Asante Yesu kwa mke mzuri ambaye amenipa. Asante Yesu kwa watoto wazuri. Asante Yesu kwa wakazi nzuri ambaye amenipa. Usiwe mtu wa kujisifu. Usiwe mtu wa kujiinua. Tuwe watu wa kunyenyekea. Utukufu na sifa tumpatie Yesu peke yake. Manake yeye ndio mwenye uwezo. Yeye ndio aliyetuokoa. Ni wengi hawajui hii siri. Lakini ashukuriwe mimi na wewe tuko na hii siri, tunaijua ya kwamba tunastahili kumtukuza huyu Bwana. Manake yeye ndio anayetuwezesha katika kila jambo. Na katika kumwabudu katika roho na kweli, kuna mahali anatupeleka. Si kumwabudu tu, kuna mahali anatupeleka. Tutauona uzima wa milele. Huyo ndio mtu wa kusifiwa. Manake baada ya hapa tutauona uzima wa milele. Kwa hivyo huyo mtu ndio wa kupewa sifa peke yake. Maana yeye ndiye Mungu wa pekee, yeye ndiye Bwana wa mabwana. Anaambiwa katikati ya miungu hakuna Mungu mwingine kama yeye. Hakuna ufalme unaomshinda yeye. Kwa hivyo huyu Yesu wetu kila wakati tumpatie sifa, tumpatie utukufu, maana anastahili. Wakati tunapotembea kwa mataifa, usigogope kumtukuza huyu Bwana na kumpa sifa. Wakati wanasifu vitu vyao, wewe jisifie huyu Yesu. Mwambie mtaifa Yesu anakupenda. Yesu anakupenda. Lakini wao akiwa na kama wakati wa sikukuu, wengi walijisifia sana. Wanasema ni saluni gani ambayo iko nzuri inaweza kunifanya nitokelezee. Wanasifiana. Unaona mtu amevaa kanguo kafupi, wanaambiana umekuwa smart, umekuwa smart nini? Unampa sifa na ni upepo anatukuzwa mahali pale. Tumsifu huyu Yesu. Huyu Yesu peke yake tumpe sifa. Manake kulala na kuamka ni yeye anayetuwezesha. Tunapokuwa wagonjwa, tunapomwita anatuponya bure. Wakati dhoruba zimeinuka katika maisha yetu, tunamwita naye anatusaidia. Huyo peke yake ndio wa kupewa sifa. Huyo peke yake, asitoke katika kinywa chako, kisiache kulisifu jina lake. Hata kama unatembea katika njia, unapomsifu katika sifa, anasikia raha, utukufu unamrudia yeye, anajua mwanangu ananipenda. Kwa hivyo wapendwa, tumsifu huyu Yesu. Tusikubali mioyo yetu ijisifu kwa mambo mengine ambaye hayatatupeleka mbali. Manake hata kama ni mali, hatusemi kuwa na mali ni mbaya, ni nzuri, lakini tusiziabudu, tusiwe saa yote tunaziangalia, tumwangalie huyu Yesu. Maana anaambiwa yeye ndiyo kila kitu ndani ya yote. Unapomsifu anakupa kila kitu. Mimi sina mengi, yangu ni hayo, na Yesu awabariki.